YouTube channel. Welcome to my YouTube channel again. Leo wacha niongelelee vitu unaweza avoid as a kemboi mgeni ndio uweze ukarudi kwenyu vizuri bila tatizo. Yaani vizuri bila watoto huku. Usiendapo kuacha mtoto kwa street ndio home. Kusema ukweli watu wameacha watoto street wengi. Watu wameacha watoto wengi kwa madaycare. Unapeleka mtoto daycare, unamwacha hapo, unakuja unajipeleka deportation, unafanyiwa process, unaenda kwenyu. Ni nini inaweza fanya mtu afikie hatua ya kuchoose, acha nipeleke huyu mtoto daycare, nimwache hapo, alafu niende nyumbani? Si ati si mzazi kamili. Huyo ni mzazi. Alizaa, akaumwa. Kitu inamfanya aachanishe huyo mtoto hapo aende ni situation. Like tuseme uko na watoto watano nyumbani. Halafu umekuja hapa tena umeongeza wa sita. Tuseme like hawa watano uliacha kwa baba yao, ukaja kutafuta kazi. Then umeend up uko na mtoto mwingine. Si unakaa chini unajiita mkutano. Nikihome na huyu mtoto ndoa itaharibika. Nitafanyaje? Unaenda hapo kumwachilia hapo na unaenda. Alafu mimi kwa kuona kwangu huku si mahali pazuri unaweza acha mtoto wako. I think children's home ya kwetu iko safe somehow kuliko ya huku. Huku I think mnaonanga hawa watoto unaona wanauza matissue, mamaji, au unasikia ati ndio wezi, maprati Saudi wenye wanaiba maprati Saudi hawa. Ni hawa watoto walizaliwa hapa kitambo. Akizaa kuwa mkubwa anaachiliwa, akiachiliwa ataenda kufanya nini? Ataenda hapo kufanya nini? Sio ndio kazi? Kuiba, kupiga watu. Ndio hao madi sababu huku unasikianga tu maharami, maharamia, maharamia. Hao tu ndio hao, si wengine. So, as a kemboi, ni nini unafaa kuavoid ndio usiendapo kujikuta kwa situation kama hiyo? Number one, usikubali na ukubali kutumia pesa yako. Unajua sana sana kitu inafanya kemboi anaingia kwa mapenzi. Si ati ni mwili inamwambia. Wengine ni mapresha. Wengine ni ujinga. Ati kama Kenya sikuwa na nyota, hapa kuna nyota. Nani anakuambia? Nani? So, somehow inaendapo ni kutotaka kuchumika. Like unajua ukikemboi, wewe ndo kila kitu. Kama ni pesa kutumwa, hiyo ni pesa yako inagharamia. Karaini huwa tunanunua leo kanafungua kesho. Sasa hapa ndio wanaume wanatake advantage. Kama unataka mwanaume akutumie pesa na igama yake na hutaki kulipa mtu wa M-Pesa, wewe unataka kama rate ni 40 uwekewe na rate ya hiyo tu 40 for example. So yeye tu anakuambia amekupenda. Na wewe ukifanya hesabu, sasa huyu atakuwa ananitumia pesa. Ile fare yenye natumanga ule mwenye anakuja kuniwekea pesa nitakuwa naeka kwa mfuko. Alafu ukiangalia ni driver, time nataka kuenda Ichaza atakuwa ananikujia. Unaona, vitu kama hizo ndizo unapata zimekuingiza, umejikuta kwenye huku unatarajia. Unanipata? So kutaka usijikute kwa situation kama hiyo. Jiamini na ukubali kutumia pesa. Sababu the moment umetoka kwa bosi, una bosi tena. Ni wewe na pesa yako. Hizo ndizo vitu zinatufanya tunaenda hapo, unapata mtu ako na rafiki. Na marafiki hao wanaume mali mnawatoa ni ule driver, sana sana ni ule driver mwenye umepewa na dalala akupeleke kazi. Mnapendani hapo kwa gari. Na mnaanza hapo. So next year dalala anakungoja utakuja ijaza. Kumbe unaenda kupigwa mti tu. Wewe ulitoka kitambo naambia niko kazi niliona sitatokea. Tuma ule driver alinipeleka nimpe pesa kumbe uko kwake. Unatinywa, unarudishwa kazi na hakuna kitu una benefit nayo. Kitu na benefit nayo tu ni kuwekewa pesa na hiyo rate. Kununuliwa line isifungwe. Wewe kama umeamua kukemboi, amua tu kutumia hizo gharama za hizo pesa mingi zenye mnasemangacho ukimbie uende ulipwe pesa mingi. Amua tu kutumia hizo gharama. Kama utakubali kuzitumia akikaa ndani.